Kwa sababu wao hawana wala tanazau, wao hawakosani na wengine. Ndio nchi peke yake yaheshimu Muislamu yoyote na wamempa. Mimi nilishangaa nilipokwenda Maskati, wakanambia mimi tulikwenda mahala, wakanambia huu waitwa Masjid Sunni, hapa imamu ni Masri, madhhabu ya Imam Shafi. Nikamwambia serikali, akanambia serikali imeweka kwa yule ambaye kwamba pengine anaona nataka niswali swala kwa mtazamo wetu wa madhahabu yani yetu ya Shafi, wamewekewa msikiti wao na serikali. Nenda nchi nyingine uone, nenda licha kuwekewa msikiti wenu, nyinyi wenyewe mkiingia mtatolewa. Kule Maka na Madina basi tu hawana budi, hawana budi, lazima waheshimu. Lakini misikiti mingine, hebu nenda katembee miji mingine isiyokuwa Maka na Madina. Na hii ibara watu hawaipendi. Maka na Madina vitu tofauti na Saudia kitu tofauti. Na mtu mimi wana mtu hana akili akwambie, lakini ukitaja Saudia huko ndo ulotoka Uislamu. Uislamu haukuanza Saudia, Uislamu ulianza Maka, na Maka ilikuwa haitwi Saudia wakati wa Mtume. Watu hawataki kuelewa. Wakati wa Mtume hakuna jina la Saudia, wakati wa Sayyidina Bakar hakuna jina la Saudia, wakati wa Sayyidina Umar hakuna jina la Saudia, wakati makhalifa mpaka njoo mpaka katika bado Saudia imeanza juzi tu, hata miaka 100 haijafika. Sijui miaka 100 au miaka 200 au miaka 300, ipe mpaka miaka 300 ndio imeanza. Sasa hiyo nyuma yote likiitwa nini? Hawataki. Na juzi nilizungumza mimi, muambie mtu yoyote, inshallah Mwenyezi Mungu mara hii Mungu awape safari ya kwenda Saudia, hakuna atakayesema amin, lakini mwambie mtu Mungu ajalie uende Maka na Mungu ajalie mwende Maka na Madina. Unasikia? Umeona tofauti? Nimetaja Saudia, hakuna alosema amin, kwa sababu hakuna atakao Saudia. Watu wataka Maka na hakuna anayejua kwamba. Mimi nakumbuka kuna wazee wetu hivi sasa lao kuambuka, mzee uliwahi kwenda Saudia? Kwambia bado. Si ulikwenda kuhiji? Nimekwenda Maka basi mimi. Wanaambia Saudia. Hajui kile kitu Saudia. Yeye anajua ni Maka na Madina. Ndio nchi peke yake, na Mwenyezi Mungu aibakishe. Hikma ya mufti wao kajalia akaweka watu kuheshimu wenzao. Kwa sababu gani? Kama sisi twastahiki kukubaliwa, na sisi twastahiki kuwakubali wenzetu. Tatizo wewe wataka ukubaliwe wewe, wewe hutaki kumkubali. Jamanini, wallahi hakuna kitu tamu kama kuelewa Qur'ani. Soma hii ni Qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun la abudu wala antum abiduna wala ana abidun wala antum abiduna. Mwisho Mungu anasemaje? Lakum dinukum. Ha. Sasa we Mungu, we wasema dini ni Uislamu tu. Dini ninayoikubali mimi ni Uislamu, lakini pia wao nakubali ile yao ni dini. Sikubali tu mimi, lakini kuikubali ni dini, ni dini. Lakini ukija nayo kwangu haifai, lakini mimi naikubali na iheshimu kuwa ni dini. Lakum, Mungu anasema lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, waliya din, na mimi nina dini. Ile si dini. Mungu mwenyewe amesema nyinyi ni dini. Mungu ameikubali kwamba ile ni nini. Mungu hajaita hizo ni ngoma tu, hizo ni fujo tu, hizo sijui ni tarabu tu, hizo tu ni dhihaka tu. Tena waambia lakum dinukum, hiyo dini ni yenu, ni dini. Njoo tena katika Qur'ani uangalie Mungu anasemaje, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Yani anayemwabudu Mungu usimtukane, usimtukane. Anayeabudu asokuwa Mungu usimtukane. Hawe wamtukana anayemwabudu Mungu? We una akili kweli? Mungu anakwambia usimtukane ambaye hamwabudu huyu Mungu. We kwako sisi Mungu wetu ni nani? Sisi Mungu wetu ni nani? Kwa hiyo anayedai ana Mungu asokuwa Allah ametukhalifu kutukhalifu? Mwambie usimtukane. Usimtukane. Unamwona abudu ng'ombe mwache tu. Usimtukane. Mueleze usimtukane. Nafikiri tunajua maana ya kutukana. Mwambie bwana, ng'ombe hakuumbwa ni kwa ajili ya kuabudiwa. Maskini ng'ombe mwenyewe hata hajui.
Hakujawahi ng'ombe siku moja akasema mame Mungu. Hajui kamwe. Ye upelekwa akaambia wewe ni Mungu, mwenye hajui. Hili jua halijui kama yeye ni Mungu. Hii mizimu haijui kama yeye. Yaani sisi binadamu tukua huu mti kwa vile wa zamani ni Mungu, lakini mtu mwenyewe hata habari haona. Lakini mtu anasema huu mti huu ni kwangu mimi ni Mungu, usimtukane. Mueleweshe. Wewe waje kumtukana anayemkubali Allah? Kweli wewe una akili wewe? Ambaye hamkubali Allah usimtukane. Wewe umefika, umepanda cheo zaidi, ulivyokuwa jeuri zaidi, umekwenda kumtukana anayemkubali Allah. Hawe tukuiteje kweli wewe? Ikiwa anayemkubali Allah wamtukana, je, asomkubali Allah wewe utamfanya nini wewe? Sijui mmefahamu hapa tofauti. Lakini ikiwa hukupewa mfumo mzuri wa kuielewa Qur'ani, ndipo pale unakuja kuleta tofauti baina ya watu, ukagombanisha watu. Nyumba moja leo zimekaa nyumba moja, huyu hamkubali huyu, huyu hamkubali. Tena ukiuliza sababu ya msingi, kwani yule Mungu wake nani? Allah. Mtume wake ni Muhammad. Sasa nyinyi magombania nini? Lakini sasa lakini nini? Na wewe Mungu wako ni Allah, mtume wako ni Muhammad Rasulullah. Sasa magombania ya nini? Kwa nini usimuheshimu? Wewe umeambiwa asomkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usimtukane. Mwate mwenyewe Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya katika Qur'ani atuambia innal ladhina amanu wal ladhina hadu. Kisha twende na hii aya. Mpaka mwisho. La. Iko aya Mwenyezi Mungu asema Allahu yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Imeelezea hivi hivi vigawanyo vya wenye ibada. Sijui iko katika sura gani, hainihudhurii. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu asema Allahu yafsilu bainahum.
والنصارى والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Angalia, sisi twajua anayemshirikisha Mwenyezi Mungu kazi yake ni kuingia wapi? Amshirikisha Mwenyezi Mungu ni atatiwa wapi? Motoni, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu la anatuambia Allahu yafsilu baina mwate, Allahu yafsilu bainahum yawmal, maana wewe usihukumu leo. Angalia, kashakwambia hukumu si itatoka siku ya kiyama. Sisi tunasema kwamba Mwenyezi Mungu inshallah na sisi kiyama tutie peponi. Maana hakuna sema Mungu anitie leo peponi. Ukisema Mungu akutie peponi kwamba leo ukamwambia mtu inshallah leo Mwenyezi Mungu akutie peponi, wewe utakaminife. Nakumbuka siku moja nilimwambia mtu mmoja, nikamwambia bwana, mimi nataka picha yako, nataka nini? Nikamwambia nataka ni posti kwenye Facebook kisha niseme Mwenyezi Mungu akurehemu. Kwani mimi nimekufa? Kwani nikamwambia alokuwa hai hafai kurehemewa na Mungu mpaka afe? Hebu wewe chukua picha ya rafiki yako alokuwa hai kisha andike Mungu amrehemu rafiki yangu, uangalie amekufa lini? Shekhe, kwani alokuwa hai hafai kurehemewa? Sasa tumezoea kwamba kuingia peponi ni baada ya kufa. Sasa na ndio Mwenyezi Mungu kwamba sisi akatuzungumza na sisi na mentali ile ile, Allahu yafsilu bainahum yawmal, yani Mungu siku ya kiyama ndio atawahukumu. Kwa nini Mungu aseme yeye ndio atawahukumu? Kwa sababu mimi na wewe tusifanye nini? Tusihukumu watu. Lakini leo angalia, kuna watu kazi yao kuhukumu. Naam, kuna watu kazi yao ni kuhukumu. Nimalizie hili neno hili ndugu zangu, namalizia hii. Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili, dunia na akhira. Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingapi? Dunia na akhira. Kazi ya akhira ni kukusanya wema. Siku akhira wote watakuwa pamoja na wabaya akhira wote watakuwa. Hii ndio kazi ya akhira. Dunia Mungu hakujalia kusema wema wataishi hivi. Dunia ina changanya changanya. Sasa sisi binadamu tumeumbwa kwenye dunia. Sisi binadamu kazi yetu si dunia. Dunia kazi yake ni kuchanganya changanya, hichi peleka huku, hichi peleka huku, hichi peleka huku, hichi peleka huku. Kiyama kule kazi yake Hichi kikitoka kitatoka ni chema, kitatoka kwenye wema, ni kibaya kitatoka kwenye kiama. Hakuna kuvuja. Sema bana, nipata nafasi bana, nitachomoka. Hakuna kuchomoza, kwa sababu ile ukitoka wewe, pale unapotoka wewe utafufuliwa kama ni mwema, utafufuliwa chini ya bendera ya wema. Mungu atujalie katika hao. Na kama mtu si mwema atafufuliwa kwenye sehemu ambayo kwamba ni mbaya. Mwenyezi Mungu asitujalie katika sisi na vizazi vyetu. Sasa lakini kwa nini wewe uishi kazi yako ya dunia, usiishi kazi yako ni akhera? Akhera kazi yake ni kukusanya wema wakaweka pamoja na wabaya wakaweka. Sasa wewe ishi kazi ya akhera. Kazi yako, kazi ya akhera ni kukusanya wema wakaweka pamoja, na wewe ishi kazi hiyo. Ad-dunya tufarriq wal akhira tajma. Dunia kazi yake ni kufarakisha tu, kwa sababu hapa kumewekwa ndo Mungu akaleta mitume. Mtume kwanza aloletwa wa kwanza Nabii Allah Nuh mpaka mtume wa mwisho, kazi yake akipambana na shetani. Shetani hana kazi nyingine, ni wewe. Mwenyezi Mungu asemaje katika suratu Yasin? Alama ahadi ilaykum ya bani adama alla innahu lakum aduwwun. Lakini tufanye lipi sasa tusimwabudu shetani? Waniabuduni. Basi Mungu tena anaweka wazi, msimwabudu shetani. Kwa nini? Innahu lakum, ni hakika, lakum ni kwa ajili yenu nyinyi tu, aduwwun ni adui, kajificha mubin, wazi wazi. Ajabu, shetani aliyojitolea wazi wazi ni adui wazi wazi, sisi hakuna alomtukua wazi wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kutuelezea huyu shetani alituambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Yani ni lazima. Lao mtu akasema mimi na shetani hatuna vita, atakuwa amevunja amri ya nani? Mwenyezi Mungu asema haswa fattakhidhuhu, yoyote utakaye kumfanyia adui maadamu si shetani. Unajua zingine sisi tunahukumu, tunamwambia mtu upi ya shetani huyu? Shetani ni yule aliyoitwa na Mungu. Mimi naweza kuwa na vitendo vya kishetani, Mwenyezi Mungu aniepushe, lakini mimi siwezi kuwa ni nani? Mimi siwezi kuwa ni shetani. Mimi siwezi kuwa ni shetani. Shetani ni ule ule shetani. Sasa mtu aweza kuwa na vitendo vya shetani. Hapa kuna vitu viwili. Kuna shetani kama shetani ni lazima tumtukue adui. Mtu ana vitendo vya kishetani, vitendo vyake tuvifanye ni adui, lakini sio yeye, kwa sababu yule kafiri tatizo si yeye, tatizo ni ule ukafiri wake, au ni yeye? Tatizo ni ukafiri wake. Mlevi, tatizo si yeye, tatizo ni ule ulevi wake. Sasa unapomchukia yeye, hutoweza kumtengeza, hutoweza kumrekebisha. Wewe chukia ule ulevi wake, chukia ule uongo wake, chukia ule ukafiri wake, lakini usimchukie yeye. Lakini shetani twatakiwa tumchukie yeye, kwa sababu hakuna zuri kwa shetani. Kisha ni maamrisho ya Rahmani, tumeambiwa fattakhidhuhu aduwa, lazima tumchukue ushetani ni adui. Ndugu zangu, kama nilivyoanza pale mwanzo, leo kwa Waislamu, kwa kuwa tuna tanazui, hatuna ikhtilafu. Sisi hatuna ikhtilafu. Tungekuwa tuna ikhtilafu ingekuwa si tatizo. Angalia nchi za Kieuropa. Unajua unaweza kutoka nchi ya Europa kuanzia Europa Mashariki mpaka Europa Magharibi, na wewe mpaka uelezewe, sasa tumetoka Faransa, sasa tumeingia Ujerumani, sasa tumetoka Ujerumani tumeingia Holland, sasa tumetoka Holland tumeingia Sweden, sasa tumetoka Sweden tumeingia Switzerland, sasa tumetoka, hata hujui, hakuna kuulizao. Ukisha kuingia wewe tembea tu, tembea tu, na ni nchi tofauti, kila mmoja ana serikali yake, lakini walikubaliana wawe wamoja, wakawa kweli wamoja. Leo Waarabu lugha na wale lugha tofauti, dini tofauti, kabila tofauti. Manake Mjerumani hazungumzi Kitaliani, Mtaliani hazungumzi Kidachi, Kiholanzi, Mholanzi hazungumzi Kiromania, Mromania hazungumzi Kiportugizi. Lakini sisi achana na lugha, achana na ukabila, sisi wote ni Maoropa. Leo Waarabu ni Waarabu, pili ni Waislamu, dini ni moja, Mungu ni moja, mtume ni mmoja, lugha ni moja. Toka Yemen tu tangia jirani hapo hungi hungi. Kwa sababu gani? Kwa nini mwakhtalifiana nini? Sisi hatukhtalifiani, sisi twagombana. Na Mungu ndo akasemaje? Wala tanazau. Sasa angalia ule ugomvi ule, hawakutosheka wao wagombane huko, tukaletewa na sisi huko, ukatuathiri. Huyu hampendi huyu, huyu. Yaani mambo yamekuja juzi juzi, watu kushambuliana tu, hakuna kuheshimiana tena dini. Sisi twakumbuka, mimi nikiwa mdogo, shekhe aina yoyote ana misimamo yake, lakini akipambana na mwenzake wanaheshimiana, hakuna kumshambulia mwenzake. Yeye anaelezea ule ufahamu wake, hukatazi kueleza ufahamu wako, lakini heshimu ufahamu wa mwenzako. Ilikuwa hakuna zamani. Huyu anatoa darasa, wewe leo umekuwa ukifungua sijui radi radi radi, radi ya nini wewe? Warudishe watu katika ukafiri, walete katika Uislamu. Wewe huna Muislamu asokuwa Muislamu hata mmoja uliomsilimisha. Wewe unataka kutia ubabaiko tu kwa Waislamu. Waislamu wanaishi vizuri, wanaishi kwa kuheshimiana. Kisha tena mtu anakuja na anataka kutoa Waislamu katika Uislamu, akwambia Mtume swalla sallam amesema sataftariqu ummati, ummati wangu watatofautiana, Ya akhi jamanini, iko hadithi imekuja katika Sunan Abi Daud yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watatofautiana ummati wangu ila 73 milla, kwa maana milal. Milal yajulikana katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana ya dini, millata abikum Ibrahima, yani dini ya babenu Ibrahim. Yani zitatofauti, ummati wangu watatofautiana kwa dini 73. Sasa wewe dini watu wote huyu Muislamu wewe wamtoa pia katika Uislamu, sema oh, Mtume alisema sataftariku ummati, alokwambia. Kisha hadithi yenyewe kile kipande ambacho kwamba kimemaliziwa kullu fi nar illa wahid, hichi kipande cha mwisho wanazuoni wamekidhaifisha. Kipande kilosihi hadithi ni iftaraqat alyahud waftaraqat an-nasara wa sataftariqu ummati. Wengine nao wakaja akasema kwamba sataftariqu ummati ni kwamba hini si ummati wa mtume wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sataftariqu ummati yani baada ya mtume, kwa sababu watatofautiana baada yake yeye, ama wakati wake yeye la, hawatotofautiana, haikubaliani. Ziko hadithi nyingi Mtume swalla sallam asema satati ala nasi zamanun, satati kadhaa, sayakunu kadhaa, sayakunu kadhaa. Na Mtume hajasema si maswahaba zangu tu, ni watu watakaokuya baada ya yenu tu. Hapa mpaka tupate yani dalili ilo takhsisi iliyokuwa wazi kwamba Mtume hakukusudia watu fulani, hajakusudia, yani hawajakusudia hawa walioko zama zake, hawajakusudia masahaba zake, amekusudia watakaokuja baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, kwa sababu kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako dini tofauti tofauti, mila tofauti tofauti. Kisha la msingi, umejuaje kuwa wewe ndiye umo na mwenzako kuwa hamo? Kwa nini usiseme mimi na mwenzangu? Utakuwa na shida gani ukisema mimi na mwenzangu? Au sisi tunaoswali, sisi tunaoelekea Alkaaba ndio tuliokusudiwa na Mtume? Lakini kwa kuwa unachukia, unajua kuna watu dhiki yao ni kumwona mwenzake anaingia peponi. Sijui Mungu amemuumba na tabia gani. Kwani mimi, hebu kuweni wa kweli, yule anayesimamia kanisa akiingia peponi una shida gani wewe? Kesho ndio kumuone Firauni peponi, utagoma?
Nauliza swala kila mmoja hapa, jalia inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Lakini ukienda peponi mara wamuona na Firauni uko ndani ya pepo. Ah, Mungu huyu alikuwa akikupinga mpaka akasema ana rabbukumul ala, hatukubali leo maandamano. Utaandamana hata kudhuru nini? Wewe fikiri mambo peponi kama hapa kwamba fulani akiwa tajiri akifungua yeye biashara hapa, mimi sina tena biashara. Hakuna mambo hayo. Wajua hapa duniani lao ukaota kwamba kuna mwenzako sasa atakuanza biashara ya maboti, tena ameleta maboti ya kisasa, maboti makubwa, maboti mazuri. Ah, huyu ataniaumiza kibiashara. Kweli si kweli? Akhira hakuna hayo. Wewe ukiingia peponi ukaona na wale waliokuwa wakiwaambia hamuingii nyinyi peponi, au mtu kaa duniani asema mimi sitaki kamwe kuingia, mimi sitaki peponi, motoni tuachie sisi wenyewe. Si wenyewe tutaka kule motoni raha. Nyinyi watu wa misikitini, misikitini ingieni nyinyi, sisi watu wenyewe yoyo tuacheni tuingie zetu motoni na wale watu na kina Israeli na kina Firauni na kina Harun na kina Haman na kina wale walevi wale wavutaji mabangi walokufa kwenye mambo madhambi madhambi na kina Abu Jahli, tuacheni sisi. Kisha ukifika umeona uko peponi, utafanya nini? Utagombana? Utagombana na Mungu? Kwamba Mungu sikubali bwana, sisi tumefanya bidii bwana, tukiinuka usiku tukifanya matahajudi, tukaenda msikitini alfajiri, baridi yote ile, hawa walikipiga zogo hapo, hawa ndio walikuwa pale karibu wakipiga madisko, hatuswali kwa raha. Leo waingiza peponi, ya Rabbi, hatukubali watuonea. La, hakitakupungulia kitu chochote. Ikiwa yule mbaya atakuomba kuingia peponi, kwa nini ambaye si mbaya wewe wakataa asiingie peponi? Kwani sisi tumepewa kazi kuwatamania wabaya mazuri, au tumepewa kazi kuwatamania mabaya waliokuwa wazuri? Hii tutataka tukimwona yule mbaya tuseme ya Rabbi, kama ulivyoniokoa mimi muokoe na yeye, kama ulivyoniongoza mimi muongoze. Lakini wewe mwenyewe hujijui kama umeongoka na bado wawafanya wenzako hawafai. Si mwanzo ujue wewe umefaa. Angalia Mungu katika Qur'ani. Sote twaswali hapa, sawa? Tukiswali twasoma alhamdulillahi rabbil alamin, ndio sio? Twasoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka. Manake wewe peke yako tukuabudu na wewe peke yako tutaka msaada, lakini ombi utakalo kuliomba wasemaje? Ihdina. Wajua maana ihdina? Uswalio ni wewe ulikuwa useme ihdini sirata, niongoze mimi. Ule ule usotaka wa msikiti, uitwaje msikiti huu hapa? Msikiti Adili, sio? Msikiti Adili, ha? Yule ule msikiti wa Adili usowataka unawaombea wewe kwenye swala yako na upumbavu wako ujifanya jeuri wewe. Ile jeuri ulionayo kasema wale watu wa msikiti Adili hawafai, lakini ukiswali unawaombea Mungu, ihdina, tuongoze sisi na wale walioko msikiti Adili. Kila anayeswali wewe wajua muombea Mungu ndani ya swala, utake usitake. Sasa kwa nini Mungu asituwekee ihdini sirata, niongoze mimi? Akwambia bwana, hufai kujiombea peke yako, ukiomba ombea. Sasa wewe kwenye swala wawaombea, ukimaliza swala shika inna alhamdulillah. Ha, utakayo kutuelezea wale msikiti wale hawafai, wale hawaingii pepo. Sasa wewe umeombea kwenye swala, ungegoma kwanza kwenye swala, hakuna dini peke yangu, wale usiongo. Hatari wewe. Sasa ni ujinga wako, umuombee mtu kwenye swala, umeshamuombea Mungu muongoze, kisha wewe ukija kwenye mawaidha yako unawaponda wenzako. Hatujui tukuelewe vipi wewe. Angalia Mwenyezi Mungu anatuonesha umuhimu wa kuheshimiana, kwamba mpaka akatuwekea tuombeane dua ndani ya swala, ihdina sirata, tuongoze we na nani na wenzangu ya Rabbi. Wapi hao wanaofanya kitendo kama hichi? Wanaviona wanatuambia maana ihdina sirata walokusudiwa pale kwamba kila anayeswali ndio katika ihdina sirata. Anaswali vipi? Si kazi yako wewe, swali vile unavyoswali wewe, mwingine muachie Mungu. Kwani hii swala ya nani? Ya Mungu. Khalas, muachie mwenyewe. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim.
Kisha ukawatoa wale ambao hawafai. Usiseme wewe, Mungu anakwambia mimi mwenyewe nawajua, ni ghairi almaghdubi, na wengine ni nani? Wala jamani, ni mtu atakuwa swali awe ni maghdubi alayhi? Ana swali, anamwambia Mwenyezi Mungu wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard, kisha awe ni maghdubi alayhi, kisha awe ni waladhdallin. Mungu amesema ni hao watu wawili, na tafsiri zote ukiziangalia hizi za sheria ni watu gani? Mayahudi na Manaswara. Lakini wewe utakuja useme si hao tu. Sasa Mungu mbona hakuwataja? Aliwasahau? Wewe ndo watukumbusha. Mungu kataja katika Qur'ani wale ambao hawatakiwi kuwa waongoke ni watu wa aina ngapi? Aina ngapi? Mbili peke yake. Wewe unakuja kututajia Mungu na wengine hawajajua. Wapi? Wale wanaokwenda misikiti ya wale. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu zangu, dini yataka tuheshimiane, dini yataka tushikane. Kuna msemo unasema mzuri wa Kiarabu, nakhtalif fima nakhtalif, nattafiq fima nattafiq, tukubaliane kwa kile tunachokubaliana, wanatasamah fima nakhtalif, tusameheane kwa kile ambacho kwamba mimi na wewe twatofautiana. Lengo mimi na wewe tufike Unguja, utakwenda kwa Tanga, utakwenda kwa mashini, utakwenda kwa kuogelea, utakwenda kwa ndege, hakuna ugomvi. Muhimu tukutane wapi? Unguja. Utapanda chombo gani? Shauri yako. Vyombo, kuna vyombo vingi. Mimi nataka sijui fulani, mimi nataka fulani, mimi nataka Azam Marine, mimi nataka sijui nani Marine, mimi nataka sijui ndege Marine, mimi nataka muhimu tukutane huko, si ndio? Lengo sote tunaoishi hapa, muhimu tupate radhi za nani? Khalas, tumia njia yote, madamu unataka radhi na mimi nataka radhi, bismillah, tusaidiane katika haya. Lakini ikiwa sasa haifai, haifai, ndipo pale sote hatutofika, tutazamisha chombo hakijatoka Msasani. Usiende, usifungue Tanga, usifungue mashini, usiende sijui na nini, hayatokuwa. Nattafiq fima nattafiq, tunaokubaliana sote, tutakubaliana kwamba la ilaha illa, sote tutakubaliana Muhammadun, mengine tusameheane. Wanatasamah fima nakhtalif, tusameheane kwa vile tu, mimi naona nikiswali nisifunge mikono, bismillah, lakini wafanya nini? Waswali. Mimi naona nikiswali nifunge mkono, bismillah, lakini wafanya nini? Naswali. Madamu sifanyi fujo, sikeri mtu, sivunji mtu heshima. Mimi naona nikifunga niweke kifuani, bismillah. Mimi naona nikifunga niweke kichwani kama nilopatikana na msiba, bismillah. Muhimu na swali, alhamdulillah. Sasa mimi na wewe twaswali hapa, kuna mwingine haji kabisa msikitini, ni mimi na wewe tushikane mikono na yule tufanye nini? Lakini akituona huyu aingia msikitini na mkataa, atasema misikiti kumbe haina maana, yenyewe kwa yenyewe haikubaliani, imekuwa hakuna faida. Wajua sisi wacheni nipige huu mfano, pengine nitapata radi. Tumekuwa Waislamu kama vyama vya upinzani, tusiposhikana kuna chama tawala nao ni nini? Usokuwa Uislamu, usokuwa tutazidi kuupa nguvu. Ikiwa tunataka kukitoa chama tawala, ni sisi chama cha upinzani, yani ni sisi Waislamu kwa tofauti ya madhehebu yetu, tushikane, tuheshimiane, kwa sababu kuna chama tunataka tukitoe. Leo watoto wetu wanachukuliwa na mawimbi na hatuwezi sisi, tumekaa kufunga mikono, nataka uweke hapa, sijui tarawih raka 20, tarawih raka 8. Ya akhi, swali hata mbili, alhamdulillah umeswali. Kuna mwingine hata moja haiswali. Sijui ukisoma soma sura ndefu, soma sura fupi, alhamdulillah, swali, soma sura yoyote. Yule mmoja aliingia msikitini akaswali, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul kufuwan ahad, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Kimaliza raka moja tu, salamu alaykum, adhuhuri hiyo, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum Allah, oyo boss boss, we mbona kufanya mambo kishenzi hayo? Raka moja tu enda zako basi, haba mimi moja. Kuna wengine hata nusu moja hakuleta. Ilikuwa la samani, boss, kuna witri ya mchana, muulize. Lakini mtukane wewe bosi, swala gani hiyo swali hiyo raka moja tu? Mbe bwana, afadhali mimi nimeswali hiyo moja.
Kuna wengine hata moja hawaswali. Sasa ngaa si haba si haba hawa waswali, wengine hata kuswali hawaswali, si haba hawa waje darasani, si haba wasoma Qur'ani. Lakini wewe sasa, na tatizo sisi tulioshika ibada ndio tunataka, yani mtu hata saa nyingine anashindwa kwambia, mimi bwana siamini msikiti wowote, mimi bwana siamini shekhe yoyote. Ndio hali tulofikia, sio? Si ndio hali tulofikia? Kumuuliza mtu, bwana wewe sikiliza darasa, kwa nini mimi siamini tena mashekhe? Kwa nini? Kazi ya huyu kumtukana huyu, kumtukana huyu, kumtukana huyu, kumtukana. Ya jamani, kwani hakuna mada? Kwenye Uislamu kuna mada ngapi? Watu hawajui namna, kuna watu hawajui hata namna kuswali, hata namna kutawadha. Wewe badala kuweka darasa ukaelimisha watu, wewe uketizie radi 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 radi, umrudisha watu mtu wapi? Yamuongezea mtu elimu gani? Hakuna alosema Mungu wawili, kila mmoja anasema la ilaha, hakuna anaelekea kibla isipokuwa Alkaba. Lakini mada ziko nyingi za kuna watu Waislamu wamegombana wao kwa wao. Tunataka tuelezee umuhimu wa sulhu, umuhimu wa watu kupatana, umuhimu wa watu kutochukiana, umuhimu wa kutokula riba. Wewe huna mada nyingine, wewe fulani amekwenda msikiti wa fulani, wale kazi yao kudanganya watu. Walikuwa wanataka nenda kanisa, mi hata kanisani naweza kwenda, si nimeitwa tu kuelimisha watu, ya nini nikatae? Wallahi mi lau nikaitwa kanisani kwenda kuelimisha watu, watu namna gani tuheshimiane, wewe baki na dini yako na mimi nibaki na dini yangu, tusigombane, tusaidiane. Kwa nini ukatae? Na msalaba uko nyuma yangu muhimu. Kwani kanisa lina matatizo? Kanisa lina tatizo? Yafanyikao kanisani ndio yana matatizo. Leo ni misikiti mingapi imeleta uadui baina ya watu? Imefanya kazi ya misikiti? Hakuna Waislamu wamegombana kwa ajili ya misikiti? Hakuna Waislamu wamepigana kwa ajili ya misikiti? Sasa faida ya msikiti ono ni? Na wakati wa Mtume ndani ya Qur'ani imetajwa walladhina takhadhu masjidan. Umeona? Kuna watu wamechukua wakati wa Mtume huo mwenyewe hajafa. He, kumbe jamaa mwambia ngoja ufe baba we, utaona tutaijenga mingi basi. Si wewe ulijengwa mmoja wakati wako? Na angalia ubaya wa msikiti ukiwa mbaya. Ubaya wa msikiti ukiwa mbaya, Mtume hakuvunja tule msikiti, aliuvunja na akauchoma. Manake hata athari yake isiwepo. Hakuna chombo kibaya kinakuwa na madhara kama msikiti ukiwa utatumiwa kwa njia sio ya msikiti. Hapa watu wote waja kwa ajili ya Mungu wakusanywa. Wewe watu wamekuja kwa ajili ya Mungu ndo unawakimbiza. Yaani, kuna misikiti siku hizi ni hatari kwa jamii. Hii mimbari ikitumiliwa vibaya inakuwa hatari sana. Hii mimbari ikitumilika vizuri, umma unaishi kwa kuheshimiana, umma unaishi kwa kupendana. Na ndivyo tulikuwa tumeyazoea sisi. Leo kuna watu hawazikani. Imefika hadi maiti anatolewa kwenye janaiza, anaambia bwana huyu si shabiki wa msikiti fulani, kamtukulieni janaiza la mahala fulani. Ha, maiti pia bana jamani, subhanallah. Mtume alisikitikia maiti ya Kiyahudi, wewe uweze hata kuisikitikia maiti ya Kiislamu? Jamaa, wale hawafai bwana. Ule ufai hata kumswalia, la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe kusikitikiana. Mwenyezi Mungu atupe kushikana. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hali ya kuwa sisi twalitumikia neno la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini ndugu zangu, msikubali kauli yoyote ya kukuchangamanisha na Muislamu yoyote. Usikubali. Wala usikubali neno la kusema sisi ndio wenyewe. Hakuna mwenye dini. Inna dina inda Allahi, inda Allahi, sio kwa shekhe, inda Allahi alislam. Na vipi Uislamu utakuwa kwako ni Uislamu anaujua ni nani? Sisi tutatekeleza tu, lakini tutarajia haya tuyatekelezao Mungu ayatakabali, lakini hakuna anayejua kwamba yeye kashatakabaliwa. Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismaili walitumwa wajenge nini? Walitumwa wajenge nini? Alkaba. Ile Alkaba waliijenga kwa amri ya nani? Lakini walipomaliza walisemaje? Rabbana taqabbal minna. Wewe nimekutuma mimi ya nini kumwambia kutakabali? Si nimekutuma mimi ufanye? Wametumwa na nani? Lakini juu ya hayo Mungu nitakabali.
Hamina wewe tuna kiaya angalau kidogo, nenda kaswali adhuhuri. Nataka kila tukifanya jambo, Rabbana taqabbal minna. Wewe umekuwa na jeuri, wewe nani? Kwa hiyo ndugu zangu, usimtoe mwenzako kwa sababu wewe mwenyewe hujajua kama umeingia. Na siku zote yule ambaye ukaona wazee wetu zamani walikuwa wakiheshimu, kwa sababu mwenyewe hajijui uko wapi, sababu anayejua ukweli wa mambo ni nani? Allah. Na mimi sijui, madamu niko hai sijui nitahatimishwa vipi, mimi nitakufa vipi, mimi najua mimi nitakufa vipi, sijui. Kuna watu waliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatoka katika Uislamu, na kuna watu walikuwa hawako kwenye Uislamu wakaja kafa katika Uislamu. Angalia, soma Ghazwat Uhud, Myahudi alimwona Mtume enda kwenye vita vya Uhud akamwamini. Mwenda wapi? Ambaye mimi nenda kuna jihadi. Akamwambia na mimi nataka. Akaenda, hakufunga hata swala hata siku moja. Allahu Akbar. Ndio kiumbe peke yake ameingia peponi na hakufanya ibada yoyote. Hakujaliwa kusujudu, hakujaliwa kumsujudia Mungu hata siku moja, na ameingia peponi. Maanake aliingia akapigana akauawa. Subhanallah. Angalia Mungu akikutakia mema, Mungu akikutakia mema, na waweza wewe ukafanya siku hiyo ukasema, ah, wacha nikajivinjari leo kidogo na mimi nipate mvinyo kidogo. Ukinwa ukapaliwa ule, ni kuwa na heshima. Hujijui. Innamal umuru bikhawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho. Yallah biha yallah biha yallah bihusnil, tumuombeni Mungu husnul khatima. Na husnul khatima ni kuwa na heshima na mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usiingilie katika hukumu za Mwenyezi Mungu, mwatie mwenyewe, ye mwenyewe ndiye anayehukumu waja wake. Alaysa Allahu biahkamil khalas, inil hukmu illa lillah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. La mwisho, napenda kuwashukuru watu wa msikiti wa Masjid Adil. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie Adil katika watu ambao kwamba watapata kivuli ni imamun adilun, na ni kitu tunakihitajia sana, uadilifu. Uadilifu, i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Uadilifu ni kitu muhimu. Uadilifu ni nini? Mpe kila mmoja haki yake. Ikiwa huijui haki yake, mwambie Mungu atampa anavyostahiki. Mungu atampa. Mimi nikamwona mtu amevaa kipuli cha msalaba, mwanamume huku cha msalaba na huku cha msalaba na katikati shingoni amevaa msalaba, wallahi siwezi kumwambia wewe utaingia motoni, kwa sababu sijui atakufa vipi, sijui atakufa vipi. Kama mimi sijijui nitakufa vipi. Mimi ni kuomba kumwambia ya Rabbi, nihitimishe kwa wema na muongoze naye. Yule amevaa, yani ana athari za, yani ana madhhar ya machafu yote, metia vipuli huku, puli kwenye pua, puli kwenye, manake siku hizi subhanallah, midomo, mpuli kwenye matumbo, mwenye kifua, kila mahala metiatia, amejichora chora kila namna. Mungu anaweza kumuongoza. Kuna watu wamefasiri Qur'ani baada ya kuwa walikuwa ni wevi. Someni, mtu alikuwa ni mwizi, ameingia kwenye nyumba kuiba, hakuingia kwenye nyumba usiku, anamsikia mwenye nyumba asoma alamiani lilladhina amanu an takhshaa qulubuhum lidhikrillah. Bado tu mpaka sasa, maanake maana hii aya mpaka sasa bado tu wewe, kwa wale ambao kwamba wao wamemwamini Mwenyezi Mungu, nyoyo zao zirudi zimlilie yeye. Akasema khalas, ana imeshafikia wakati. Ilikuwa mwizi mkubwa, karudi kawa ni mufassiri mkubwa. Hakutolewa mawaidha, amesikia aya tu. Kwa nini mkatie mwenzako tamaa? Wasaqi baqi, yule yule aliowaongoza watu yuko Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikubali kuingilia kazi ya kuhukumu watu. Mahma balagha al-amru, hata jambo likafikia hapo, usimhukumu mwenzako. Ikiwa huna budi ya kutoa hukumu, jihukumu wewe mwenyewe, jihukumu wewe mwenyewe. Lakini mwingine mwambie la, ilmuha inda Allah, Mungu ndo anayejua. Mungu inshaa adhabahu wa inshaa ghafara.
Akitaka. Kama Nabii Allah Isa asemaje? Intaghfir lahum fa innahum ibaduk, ukiwasamehe ni waja wako na ukiwaadhibu ni waja wako. Mimi siwezi kukuingilia kwa waja wako. Sisi waja sisi sasa hivi hawa mitume hakuweza kuingilia, sisi tumekuwa tuingilia watu na twasoma katika Qur'ani, yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu. Sasa kwa nini sisi tuadhibu sisi? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Shukrani nyingi za dhati kwa watu wa Masjid Adil na nyote mliohudhuria. Inshallah Mwenyezi Mungu atuhudhurisha leo kwenye msikiti wake, atuhudhurisha kesho kwenye pepo yake, sisi na vizazi vyetu insha Allah taala, na kila aliyemwamini Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.